Na niko na Juma Kingodi na hapa moja kwa moja atakwenda kutoa maoni na saa kwa upande wa wananchi mashabiki wenye hasira kali kutokea pale jangwa la Jangwani. Mwananchi lielia. Mzee wangu, habari za muda huu?
Habari za asubuhi nzuri. Mimi sio mwongeaji sana wa media, lakini ninachotaka kusema, jana imedhihirika kwamba Simba na Singida ni ndugu, tofauti na wanavyofikiria wanavyosema kwamba Yanga na Singida ni ndugu. Udhihirishwaji huo ni jana baada ya mmiliki wa timu au anaoisimamia timu kwa jina lake, jana amesema mlezi wa timu amesema tumemtoa Soa kwenda kucheza Simba kwa makubaliano maalumu, hamna senti tano iliyotoka. Kwa hiyo jana imedhihirika kabisa kwamba kumbe kweli Singida na Simba wana undugu wa muda mrefu tu. Ila kuambiwa Singida ni ndugu wa Yanga si habari ya kweli. Watu wote wa Simba au wadau wanaopenda mpira jana wamedhihirisha kauli ya mlezi wa timu ambaye ni Mwigulu Nchemba, amedhihirisha kwamba Simba na Singida ni ndugu, na hata vyombo vya habari vimezungumza kwamba Mwigulu Nchemba amedhihirisha kwamba kuna makubaliano baina ya Simba na Singida. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kulifahamu hilo kwamba Simba na Singida ni ndugu.
Na leo mnamkataa Singida Black Stars na kusema ya kwamba ni ndugu wa upande wa pili.
Singida tumkatai. Kauli, unajua siku zote watu wanatembea na kauli ya mtu. Watu wanatembea na kauli. Kauli ya jana ndio imedhihirisha, hajawahi kusema kwamba bwana nimemchukua mchezaji fulani kumpeleka Yanga. Lakini jana imedhihirishwa kwamba tumemchukua Soa kwa makubaliano maalum, hamna malipo ya aina yote, tumempeleka Simba.
Wewe unaamini ya kwamba Soa anaweza akapelekwa Simba Sports Club bure pasina malipo ikiwa ana mkataba?
Kauli ya mtu, kauli ndio tunasimamia. Hata wewe ukizungumza kitu chochote nitakiamini ndio kauli yako. Iwe umedanganya umefanyaje, lakini tunatembea na kauli yako.
Uliamini ya kwamba Soa anaweza akawa kijani na njano mara baada ya kusikia ametangazwa upande wa pili, ndio maneno haya yamezuka kwenye mitandao ya kijamii.
Hapana, Soa si hatukuwa na mpango naye. Mara kwanza kulikuwa na rumors kwamba Soa anatakiwa na Yanga, Soa anatakiwa ende Yanga, lakini hakuna kiongozi yote wa Yanga aliyethibitisha kwamba Soa anakwenda Yanga, isipokuwa baadaye Yanga tukaamua kuachana na mipango hiyo ya Soa. Kwa hiyo Soa kwenda Simba, sawa, tunashukuru watani wajenge timu, tukutane katika ngao, tuangalie nani kaimarisha timu.
Kwa hiyo Soa, Singida Black Stars na Simba Sports Club ni ndugu wa baba mmoja hivi.
Ni ndugu kabisa, hamna kificho. Ni ndugu kabisa ambao hamna kificho, tumezilika jana.
Jana ndo mmejua.
Jana ndo tumefahamu.
Siku zote mlikuwa mfahamu.
Tulikuwa tujui, tulikuwa tunaambiwa Singida ni ndugu na Yanga, lakini jana tumeona kwamba Soa kapelekwa Singida kwa makubaliano. Kwa hiyo tunasimamia kwamba Singida na Simba ndugu, hamna biashara.
Wamefanya biashara.
Hakukuzungumza, niambie chombo chochote kilichosema kwamba Singida wamemuuza Soa, niambie. Hebu niambie wewe kama mwandishi na unafuatilia, nieleze ni chombo gani cha media ambacho kimeripoti kwamba Soa kauzwa Singida, kauzwa Simba kwa milioni kadhaa, hebu niambie.
Lakini si alikuwa na mkataba?
Kuwa na mkataba, kuna makubaliano baina ya pande mbili.
Pengine wameamua kuficha.
Mkataba ni jambo la kisheria na mkataba unaumiza. Kwa hiyo kuna makubaliano, hakwenda kama mtu, tukaenda kwa makubaliano.
Lakini pengine wameamua kuficha kodi hii.
Huwezi kuficha, unaficha nini? Unachoficha kwani mke wa mtu ule unatembea naye ufiche? Kitu kiko hadharani, huwezi kuficha, ile ni soka. Kwa hiyo kama ni soka lazima uzungumze dhahiri kwamba bwana nimemuuza Soa kiasi fulani hapa kwa makubaliano, itatoka hela ndogo, baadaye atakuja kumaliziwa. Lakini tulichokisikia kwamba Soa amekwenda Simba kwa makubaliano, wamepewa. Simba wamepewa.
Kwa hiyo udugu wenu ninyi na Singida Black Stars umekufa sasa.
Yanga ana undugu na Singida. Yanga ana undugu na timu zote, timu zote zinazocheza ligi ni ndugu. Tunakumbana uwanjani, tunapigana, tukitoka pale mpira ni fair play, FIFA umeweka. Kwa hiyo timu zote ni ndugu. Hamna urafiki wa timu moja. Hata wewe Simba tunamfunga ni ndugu yetu. Tukishamaliza mpira dakika 90 nje ya uwanja ni ndugu.
Mbona unasema Singida na Simba ni ndugu?
Ni ndugu wa kupeana vitu zaidi. Yaani kwa kupeana vitu ni ndugu zaidi.
Ili la Soa ndo limezua yote haya.
Sio limezua kitu zaidi, kitu ambacho kimejionyesha. Akijazua ni kitu dhahiri kwamba Singida ana upatna wa karibu na Simba.
Anapata
Wa karibu na Simba, kapewa mchezaji bila ada, free kabisa kwa makubaliano, vyombo vya free.
free kabisa.
Sisi hatujaumia.
Mmeumia sana.
Wewe hivi unavyofikiri katika Yanga ile, ni Yanga gani ambayo itazuilika katika msimu huu? Timu gani inaweza kumzuia Yanga katika msimu? Kwa wale wachezaji wanaokuja, wewe mwenyewe tuache ushabiki. Isipokuwa nataka nikwambie mpira, hebu nisikilize kitu kimoja.
Tajiri kaamua huko.
Mpira ni kama mchezo wa kamari. At least wachezaji wetu tulio wasajili kama kweli watakuwa na viwango vyao walivyotoka katika timu zao waliokuja pale Jangwani, basi kazi itakuwepo.
Sasa Lisoa limeongezeka pale. Tajiri ameamua, amegonga hodi pale Mamelodi Sundowns. Unaiona Simba ya namna gani mtakapokwenda kukumbana kwenye mchezo wa ngao?
Aha, hapo nilikuwa napataka. Mamelodi Sundown, Simba kaenda kuchukua mchezaji.
Kaenda kugonga hodi pale.
Sawa, unapotaka kuzungumza kitu huwa una shahidi. Niambie mchezaji aliyochukuliwa Mamelodi kupelekwa Simba kachukuliwa kwa usajili wa kiasi gani? Wewe kama mwandishi unafuatilia.
Look the shine.
Kachukuliwa kwa usajili wa kiasi gani?
Bado hawajaweka wazi, lakini tayari za ndani kama ambavyo wameziba,
Hujui au unajitoa fahamu? Ngoja, wewe mwandishi hujui au unajitoa fahamu?
kama ambavyo hawajaliweka wazi pesa ambayo wamemsajili Jonathan Sowah, ndivyo ambavyo
Nakuuliza hivi, wewe si mwandishi, una taaluma na unafuatilia wale wachezaji kutoka Mamelodi kuja Simba, hujui nini kimetumika au unajitoa fahamu?
wameweka kodi.
Usiweze usimba simba yako katika uandishi, nisikilize. Wale ni wachezaji waliokuja kwa mkopo. Mchezaji ambaye alisimama katika timu yoyote ya Afrika ambaye kasimama hawezi kwenda kucheza Simba wala Yanga. Ukiona tunamchukua mchezaji sisi huku ukanda huu wa Afrika huku kwetu sisi, ujue hizo timu hazijamhitaji. Kwa hiyo wachezaji waliotoka Mamelodi kuja Simba ni wachezaji waliokuja kwa mkopo. Nafikiri hicho kitu unakijua, lakini kutokana wewe ni mwandishi hutaki kuzungumza kwa nafasi yako, unazungumza kwa uandishi wako. Uko sahihi, lakini wachezaji wale wamekuja kwa mkopo, sio wachezaji ambao wamechukuliwa kwa dola labda kiasi kadhaa au milioni kiasi kadhaa. Tafuta chombo cha habari ambacho kitakuelewesha kwamba mchezaji gani katoka Mamelodi kaja Simba kasajiliwa kwa milioni kadhaa. Sisi tunapata habari kupitia vyombo vya habari na nyinyi ndio waandishi.
Lakini unaonaje ongezeko la wachezaji hao ndani ya kikosi cha mnyama Simba?
Wakihit, yani wakiingia katika mfumo wa Simba na wakicheza vizuri, basi kutakuwa na kazi. Sisi tunachotaka, hatuna upinzani na Azam. Mtu anakuambia Yanga mpinzani wake Azam, hajui mpira. Yanga mpinzani wake mkubwa ni Simba. Kwa hiyo Simba akisimama, akikumbana na Yanga, tunapenda. Hata sisi Yanga imefikia hatua hatupendi Simba afanyaje atufunge. Lakini tunataka at least hata Simba akiingia na Yanga atoe hata draw. Kwa hiyo kama atatengeneza timu, atapata timu ya kupata draw na Yanga, tutashukuru. Si hatuna upinzani na Azam, mpinzani wetu ni Simba.
Ni Simba mnyama.
Naomba unielewe mnyama, ubaya ubwela. Lakini neno ubaya ubwela unajua tunaitumia Yanga, si ndo tunafanya ubaya.
Ubaya bwela.
Kwa hiyo tunashukuru Simba. Ahmed Ally ni msemaji aliyesimama Simba, kabuni neno ubaya ubwela kwa niaba walitumie Simba, lakini Yanga Afrika ubaya ubwela ndio wanalitumia. Kwa hiyo ni neno zuri sana, na tunaomba safari hii Simba watoke na neno jengine ambalo litaingia katika midomo ya watu. Yanga tulitumie ubaya ubwela, hivi sasa liko Yanga Afrika. Nani
Kodi namba 6 inaumiza watu kichwa.
Kodi
Kodi namba 6, jezi namba 6.
jezi namba 6. Nani, Faisali au?
Wameweka jezi tu pale, mmebaki mna.
Aha, sasa nisikilize mimi ninachotaka nikwambie. Mpira wetu una mambo mengi sana ya ndani na nje ya uwanja. Siwezi kuzungumzia swala la jezi namba 6 kutokana na namba 6 bado hajasajiliwa. Lakini siku yote ukiona namba 6 kenda upande wowote, basi naamini wewe unakuja hapa katika Mwembe Yanga, utaniuliza bwana Juma Yanga vipi kuhusu nani jezi namba 6, nitaitolea maelezo. Lakini kwa hivi sasa siwezi kuitolea maelezo kitu ambacho hakijulikani kiko wapi.
Lakini watu wanajaribu kuorganize, kuunganisha matukio mara baada ya kauli ya tajiri alivyosema ya kwamba Jayrutty alisema ya kwamba ameingia Simba na atawasajilia mchezaji ambaye wana Simba wanampenda zaidi. Lakini kila tukijaribu kufukunyua mchezaji ambaye anapendwa na wana Simba wote, kila wanapoulizwa mchezaji gani mnamhitaji, wanamtamka ni Faisal Salum. Na ilivyowekwa jezi namba 6, watu wamekwenda na kumaanisha kusema watamuona kwenye viunga vya Msimbazi.
Sio kweli. Sio kweli, sio kweli. Mchezaji anapendwa ni mchezaji mzuri yoyote. Faisal ni miongoni mwa mchezaji mzuri. Mohamed Shabalala ni mchezaji mzuri, anapendwa Simba. Kapombe ni mchezaji mzuri, unaona. Kwa hiyo ukisema mchezaji anapendwa ni Faisal sio kweli. Hata Shabalala ni mchezaji mzuri na anapendwa. Wewe hujui kama Shabalala mchezaji mzuri?
Mchezaji mzuri sana.
Shabalala mchezaji, kuna beki gani Tanzania kama Shabalala?
Sana.
Wewe umpendi Shabalala?
Mimi namkubali.
Sasa kwa nini unasema anayependwa ni Faisal? Kama unampenda Shabalala, basi kuna wachezaji wengine wazuri. Shabalala mchezaji mzuri, Faisal mchezaji mzuri, tena wanamuita Zimbwe, ni mchezaji mzuri tu. Jina la Zimbwe ni la mchezaji wa zamani kabisa. Kwa hiyo Shabalala pia mchezaji mzuri.
Neno lako la mwisho kwa wananchi, mashabiki, juu ya ulichokizungumza, unalipi la kuambia?
Mimi neno langu la mwisho kwa wananchi nataka niwaambie tushukuru timu imesajili vizuri na timu iko vizuri na uongozi wetu upo makini. Kwa hiyo tupambane kulipia tofali la ubingwa kusudi Yanga isonge mbele. Hilo ndo neno langu kwa wananchi.
Kumbe una madini na usemi.